Imekuwa ni siku nzuri sana kwa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia as a Bongo Touch tumeweza kupata exclusive interview ambayo tumeweza kuzungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia kuhusiana na deal tofauti tofauti ambazo amekuwa akizipata. Hamisa Mobetto kwa sasa hivi amekuwa ni brand kubwa sana hapa nchini Tanzania na anafanya vizuri zaidi. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho ameweza kutujibu ni kuhusiana na mahusiano yake na kile ambacho mashabiki zake ambao wanamfuatilia kupitia mitandao tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiuliza kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ana date na nani, Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ana mahusiano na mtu wa aina gani. Watu wengi wamekuwa wakitamani kusikia hiko kitu kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na sisi tukaona isiwe kesi tuweze kuzungumza naye mambo yote haya ambayo mashabiki wa Hamisa Mobetto kupitia kurasa tofauti tofauti, as I told you, kama Instagram, wamekuwa wakitamani kujua mwanadada huyu ana date na mtu aina gani. Lakini first of all alitupa fursa ya kwanza ya kutuambia kwamba anafanya deal gani na watu hao ambao amekuwa akiwatangaza mara nyingi, na tukaweza kuona ni jambo jema zaidi kuweza kumsikiliza atuambie hiki kitu, then tuweze kumuuliza yale maswali yetu ambayo sisi tulikuwa tunatamani sana kuyajua kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto. So first of all, hii hapa ndio deal ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuipata sasa hivi na ndio anaweza kuumiza nayo mtaani na inamfanya anavimba na vitu kama hivyo. Alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na hii hapa deal ambayo ameweza kuipata na kusaini mkataba mpya kabisa, na wewe ambaye unamfuatilia unaweza kuona ni jinsi gani kwa sasa hivi mwanadada Hamisa Mobetto anapambana katika hali yake.
Of course kampeni inaendelea, lakini mimi kufanya tour sitakuwepo tena kwa sababu nitakuwa mikoani. Na tuko hapa kama kawaida yetu, tuna bathtubs, tuna jacuzzis na tuna guta hivyo kule instead of mtu kutumia. I need that grout.
Grout. Grout. Yeah.
Namba nipatie. Grout. Jamani, professional. Na pia tuna grouts. Instead ya mtu kutumia cement kwenye ukiwa unafanya ujenzi, ni vizuri kutumia hii hapa kwa sababu kwanza inafanya tiles kukaa vizuri na kwa ufanisi, na pia kutovunjika kwa sababu chini yake kunakuwa kuna grouts.
Yeah.
Na pia tuna machines. Na pia tuna machines hizi zinasaidia kucut tiles, right?
Yeah.
Hizi mashine zetu ni za kukata tiles wakati wa ujenzi. Ni nzuri sana, na pia tunauza at the same time tunakodisha kwa mafundi. Kwa kama kuna fundi huko ana ujenzi anajiuza kwa sababu hana pesa ya kumiliki ama kununua kifaa hichi, tunakodisha ili mradi tu ukirudisha katika hali kama ulioipokea. Na hizi grouts ziko nyingi sana. Mtu akitaka tunaweza tukakodia hata container hata 5. Ni wewe tu na pesa zako. Yeah, kwa hiyo tuna jacuzzis, tuna
Shower enclosure.
shower enclosures na kila kitu ambacho kinafaa kwenye majiko, kinafaa kwenye mabafu, ni wewe tu. Yes, this is a latest kwa sababu imetoka sasa hivi nadhani kama takriban miezi 6 hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipya, kiko sokoni na wengi tu ambao hawana ufahamu kuhusu hii bidhaa. Kwa hiyo ni better kuwaambia kwamba instead of yes.
It is origin from Spain.
And it's original from Spain. Yes.
Yeah, and also
Aoge kabisa. Aoge kabisa, maji yako wapi bwana?
Maji yasiweka yanatoka huko.
Ibidi uoge kabisa.
Hii hapa ni shower enclosure yetu. Tuna shower enclosures za aina tofauti. So this is one of them. Unajua kwa watu wengine ambao hawataki vitu vingi sana katika bafu lao, this is simple and affordable and very comfortable. Unakaa, unaoga. Yeah. Natamani ningefunga mlango niendelee kuoga lakini ndio hivyo. Na pia ina sehemu ya kuwekea kama sabuni nini zile inaitwaje? Yeah.
Vile vile.
Yeah, hivyo hivyo mshanielewa. Sijui the right word.
Towels.
No, tiles inakuwa outside. Yeah.
So kama unavyofahamu, watu ambao wamekuwa wakifuatilia hiki kitu kuhusiana na Hamisa Mobetto Tukaona na wenyewe tuwalizishe kupitia hii hapa exclusive interview kabisa ambayo tuliweza kupata as I told you before kwamba Hamisa Mobetto aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano, kuhusiana na mahusiano pia ambayo alikuwa anasemewa kwamba anatembea na Haji Manara, msemaji wa Simba. Aliweza kuzungumza kila kitu, yani aliweza kuweka kinaga ubaga. So unaweza kumsikiliza hapa Hamisa Mobetto akifunguka na kutoa maneno yake ambayo kiukweli kimsingi tunaweza tukasema kwamba amemaliza ule utata ambao watu wengi walikuwa wanatamani kusikia. So endelea kumfuatilia Hamisa Mobetto, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini.
Pozi la kujibinua ni kama identity yangu yani, kwa sababu sasa hivi hata mtu mwingine akiweka hilo pozi lazima utasema yo pozi la Hamisa Mobetto. Kwa ndo ni katika process ya kujibrand, inabidi uwe na kitu chako unique, na kwenye kitu unique ni kama hivyo, kuna mapozi, kuna kuongea, kuna kutembea, kwamba mtu akikiona hichi kokote kule anakuwa na kufikiria wewe.
Okay, sawa Hamisa, hapo tumeweza kukupata vizuri kwenye swala zima la kujibrand na vitu kama hivyo. Kwa wale wote ambao watatumia pozi la Hamisa Mobetto wajue kabisa wamefanya kuzidi kumtangaza kwa sababu hilo ndio pozi lake. Lakini vipi sasa kuhusiana na Simon Msuva ambaye kiukweli tunajua bwana kulikuwa kuna tetesi za chini ya carpet design kama una date naye na vitu kama hivi hapo ambavyo vinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na Simon Msuva?
Kwanza simjui, nilikuwa simjui kutokana na rumors ikabidi nimjue. Sijawahi kumuona, sijawahi kuwa, yani sijui chochote kuhusu yeye. I didn't know him. Kuna the first interview I did sijui wapi, niliulizwa nikasema ni nani kwa sababu nilikuwa simjui. Mpaka nilipotoka nikabidi nionyeshe picha ni huyu hapa. So I don't know zimetoka wapi. Na sijui kama ana mke ama hana mke, ana girlfriend, whatever it is. So I don't know pia zimetoka wapi kwa sababu ni mtu ambaye sijai hata kuonana naye wala kukutana naye wala kukaa naye kokote. Nichukulie poa tu. When you are a celebrity it's easy stuff. Ni vitu ambavyo vinatokea and you can't like epuka it.
E bana, Hamisa Mobetto ameweza kusema kwamba Simon Msuva alikuwa hamfahamu kabisa, na kupitia hiyo skendo ambayo ilianza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ndio iliweza kumfanya yeye aweze kumtafuta Simon Msuva kupitia kurasa tofauti tofauti kama Instagram, Facebook na Twitter ili aweze kumfahamu zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani bwana mwanadada Hamisa Mobetto kabisa alikuwa hamfahamu Simon Msuva, mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini anakipiga nje ya nchi ya Tanzania ligi kuu ambayo timu yake bado iko ligi kuu. Kupitia interview hii hapa ambayo tumeweza kukuletea The Bongo Touch, Hamisa Mobetto ambaye ameweza kufunguka mambo mengi ambayo kiukweli tunaweza tukasema ni ukweli usiopingika kuhusiana na hivi vitu ambavyo ameweza kutuambia Hamisa Mobetto. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa hivi amesema kwamba brand yake imekuwa kubwa zaidi, na anawashauri pia warembo na wadada ambao wanatamani kufikia sehemu ambayo yeye amefika kwamba waendelee kukazana katika kufanya mambo ambayo ni mazuri pia, yani kuilinda ile brand yako, kwa sababu watu wengi ambapo wanafeli ni pale ambapo wanashindwa kulinda ile brand. Tulimuona mwanadada Wema Sepetu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, kipindi yuko kwenye mahusiano na Diamondplatnumz, kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na the Great Kanumba RIP. Alikuwa na trend sana, alikuwa anapata mikataba tofauti tofauti, alikuwa anapata madili tofauti tofauti ambayo alikuwa anamfanya anakuwa Wema Sepetu. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi wanaendelea kukikumbuka kwa mwanadada Wema Sepetu, ingawa sasa hivi kidogo amekuwa na hali ambayo sio nzuri, na tunataka kuona comeback yake, kwa sababu majuzi kati tuliweza kuona mwanadada Wema Sepetu akiweza kuitisha watu ili aweze kufanya baadhi ya maigizo na vitu kama hizo. Kwa hiyo akataka kuwa interrogate watu ambao wana kipaji, wana vipaji vya kuigiza. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba comeback ya Wema Sepetu inakuwa ni ya tofauti zaidi. Lakini pia uliweza kuona kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutaka maoni ya watu kuhusiana na yeye kupungua kwa mwili wake. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kwa sasa hivi mwanadada Wema Sepetu ameweza kupungua kutoka kile kipindi ambacho alikuwa mnene na sasa hivi ni mtoto fulani hivi, unaweza kusema mbichi kabisa. Sasa ni jinsi ambavyo anatamani kuirudisha brand yake iweze kurudi kwenye level ambayo ilikuwa zamani, au kuna kitu kingine ametarget tofauti na movie ambayo aliweza kusema kwamba anategemea kuitoa. Tuendelee kusubiri ni kitu gani kinaweza katokea, lakini kwa Hamisa Mobetto ndio hayo machache ambayo tuliweza kuyapata kutoka kwake. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe Unaweza kusubscribe kupitia neno jekundu ambalo linaonekana chini ya video hii hapa.